Story bado ni nyingi sana kupitia katika mitandao ya kupendwa kabisa kijamii ikiwemo Instagram, lakini pamoja na mengineo mengi kama Facebook pamoja na Twitter. Lakini story ambayo imeweza kutrendi kufuatia katika mtandao wa kijamii wa Instagram ni kuhusiana na mahusiano ambayo yamepelekea kuwa na utofauti mkubwa sana kati ya Harmonize pamoja na Rushaynah, ambapo kwa muda mrefu tumeweza kuwaona wakiwa pamoja, ikiwemo mwaliko wa Rushaynah pale nyumbani kwa Harmonize, lakini pia tukaweza kuona baadhi ya picha pamoja na clip mbalimbali wakiwa kwenye gari na nyumbani pale mjengoni Konde Village. Yote akaweza kupita na mashabiki wengi waliweza kuenjoy sana kwa sababu walikuwa wanatamani kuweza kuona siku moja Rushaynah pamoja na Harmonize wanafikia kabisa kile kilele cha kuweza kufunga ndoa na kuwa mke na mume kama ambavyo mashabiki wanatamani iwe. Lakini tukaweza kuona vijembe vingi ambavyo watu wengi walikuwa wamekwisha kuvitengeneza ya kwamba Rushaynah utaweza wapi alimshinda Kajala, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize kwa muda mrefu aliweza kustick na Kajala kwenye mahusiano takribani mwaka kasoro. Tukaweza kuona vitu vingi ikiwemo Harmonize kuweza kushirikiana na Kajala kuweza kuachia album ya Made for Us, na Kajala akaweza kuwa na mchango wa 90% kufanikisha ile album mpaka kufika mjini. Lakini pia mara baada ya Harmonize kuachana na Kajala, basi tukaweza kuona ukaribu ambao Harmonize alikuwa nao kwenye mahusiano na baadhi ya mastaa, lakini pia na macelebrity kama huyu aliyekuwa mke wa Haji Manara, Rushaynah. Tukaweza kuona ukaribu mkubwa, na mwanzo kabisa tuliweza kuona ule ukaribu ambapo Rushaynah alifika nyumbani kwa Harmonize na story ikawa gumzo sana na nafikiri utakuwa unakumbuka kabisa kwamba ule ukaribu ambapo uliweza kuanza na tukaweza kuona mashabiki wengi wakiwa wanafurahishwa na kitu ambacho Harmonize alikuwa amekifanya cha kuweza kumchukua Rushaynah na kuwa naye karibu kabisa. Sasa hivi kati tuliweza kuona hafla ambayo Harmonize aliweza kuiandaa pale nyumbani kwa Konde Village, na aliweza kualika mastaa wengi, lakini pia ikawa ni white party kwa sababu tukaweza kuona mastaa lakini pia madirector pamoja na wasanii wakubwa ambapo Harmonize aliweza kuwaalika. Unaambiwa kulitokea hali ya sintofahamu, Harmonize utofauti mkubwa pamoja na Rushaynah ambaye kupelekea kuweza kumfukuza pale nyumbani Konde Village, na unaambiwa ugomvi ulikuwa sio wa kawaida, na Harmonize alikuwa atamani kabisa kuweza kumuona Rushaynah pale nyumbani kwake. Lakini baadhi tu ya watu ambao wamekuwa wakiongelea penzi hili, namzungumzia Official Lulu ambaye alikuwa yuko karibu kabisa na aliyekuwa msanii wa Konde Gang Angela the Black Angel, yani alikuwa kama msemaji. Kwa hivyo Official Lulu anafahamu kabisa mienendo mizima ya Harmonize na watu ambao anatoka nao, lakini pia na story ambazo zinamhusu Harmonize, Official Lulu amekuwa akizipata kwa urahisi sana. Kwa hivyo aliweza kutudokezea ya kwamba Rushaynah na Harmonize mapenzi yamekwisha, kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea. Na sasa hivi Harmonize tumeona akiposti kufuatia kwenye Instagram yake, kwenye Insta story ya kwamba yuko single na ana takriban mwezi kutoweza kukutana na mwanamke wa aina yoyote yule. Lakini baadhi ya zile clip na picha watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba Harmonize tayari anaishi yale maisha ya mke na mume ndani akiwa na Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Manara. Kwa hiyo story gumzo hiyo mjini kote, taarifa ni kubwa sana ya kwamba Rushaynah na Harmonize kidogo kuna utata na penzi limevunjika, lakini tukaweza kuona Rushaynah akimunfollow Harmonize kufuatia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, na Harmonize mpaka sasa bado hajaweza kuweka wazi, lakini wapambe wamezidi kuliongelea hili swala ya kwamba Rushaynah na Harmonize mapenzi yamekwisha tamatika. Story ni nyingi, baki hapa D24, taarifa nyingi zaidi subscribe tu, lakini pia turn on notification.